Jambo la nne, unapokuwa unazingatia mambo ya kuzingatia ili uweze kujipatia mwenzi sahihi wa maisha yako, basi oa kwa ajili ya matokeo makubwa, yaani kwa ajili ya ufanisi au ubora wa mambo unayoyafanya au vitu unavyovipenda kwenye maisha yako au kusudi la maisha yako au huduma ulionayo au uzao unaotarajia wewe. Unatamani kwenye uzao wako, uzao kutoka viunoni mwenu, kuwe na kizazi gani? Waza, umeona, mkaribishe Mungu juu ya yote ambayo unatarajia. Umeona, kaa karibu na Mungu, waza sawa sawa na Mungu anavyokuwazia. Kaa karibu na Mungu. Lakini pia wewe kama ni mgeni katika chaneli hii, basi ninazungumzia mambo matano ya kuzingatia ili uweze kumpata mwenzi sahihi wa maisha yako. Na hii ni sehemu ya 4. Kama wewe ni mgeni, basi unaweza ukasubscribe hapo, bonyeza ako kakengere, ubonyeze pia hiyo all, na utakuwa mwanafamilia kabisa wa chaneli yetu, na utakuwa unapata mafundisho yetu kila tunapoyatuma. Healthy Life to You. Sasa hebu tuende moja kwa moja tuangalie jambo hili la 4 ambalo ni oa kwa ajili ya matokeo makubwa, au kwa ajili ya ufanisi, au kwa ajili ya ubora wa huduma yako, wa kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani. Umeona kitu unachokipenda kwenye maisha yako na kadhalika. Kabla sijaendelea, hebu soma Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 9 hadi wa 12. Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 9 hadi wa 12. Mimi sitakusomea, lakini naomba usome. Mfano labda tuseme wewe ni mwombaji. Kwa siku ulikuwa unaomba labda mara 2 kwa siku. Lakini alipokuja yeye, basi aje kwa ajili ya kukupush, kwa ajili ya ufanisi. Yaani mpaka shetani aombe msamaha. Yaani mpaka shetani awe anasema hapa nimeingia choo cha kike. Ikiwezekana akija, badala ya wewe ulikuwa unaomba mara 2 kwa siku, basi mnakuwa mnaomba mara 3. Kwa maana nyingine ni hivi, kama wewe ulikuwa unafanya biashara ya nyanya peke yake, yeye akija basi muongeze na vitunguu. Umeona? Au kama nyie mlikuwa mnafanya biashara ya nafaka, mahindi na mchele, basi atakapokuja yeye angalau muwe na chanzo cha kulima mahindi na mpunga. Umeona? Manake mnaongeza, au mnajikuta mnafungua maduka angalau hata mawili basi, au sehemu mbili za kituo chenu cha biashara. Kama ilikuwa ni sehemu moja, basi akija yeye mtajikuta ni product zaidi. Pengine hujanielewa vizuri, namaanisha hivi, kwa kitu unachokifanya akija, basi kisikushushe kwenye mambo unayoyafanya. Yaani usijikute unashuka viwango kwa sababu amekuja yeye. Hata kama ulikuwa unalala njaa, umeona? Asikushushe ila mpande juu. Kuna watu ambao walishafundishwa vibaya, walishatrainiwa vibaya kwenye fikra zao. Wao wanasema hivi, ili mimi nioe ni lazima nijipange kwanza, niwe na godoro, niwe na kitanda, niwe na vyombo ndani, niwe nina nyumba, alafu niwe nimenunua na gari, umeona? Lakini pia niwe na kiwanja hata viwili hivi. Alafu nikishajenga sehemu nyingine ambayo ni nyumba ya kwanza kupangisha ndio nioe, ili anikute nilikuwa nimeshasimama. Sasa akikukuta umeshasimama mkaanza kushuka, hiyo sio product. Hiyo sio, yani hapo haujaoa kwa ajili ya matokeo makubwa. Umeoa ili mshushiane hadhi, yani mmeoa ili mshuke level, umeoa ili mshuke level. Na wewe ambaye huna kitu unalala kwenye mfuko, unalala kwenye boksi. Ukioa hakikisha badala ya kwanza muendelee kwenye kulala kwenye boksi, basi mnajikuta mnanunua kagodoro, alafu mnajikuta mnanunua kitanda, mnajikuta mnanunua godoro kubwa. Kwa hiyo unaoa kwa ajili ya matokeo makubwa. Usiogope eti unajipigia mahesabu. Hapa mimi mwenyewe ninalala njaa, nikioa nikamuongeza wa pili, hapo si tutaongeza level ya kulala njaa? Sitakuwa ni hatari sasa kama mimi mwenyewe nashindwa kujihudumia, tukiwa wawili si ndio itakuwa ni hatari zaidi, nitamuua mtoto wa watu. Sikiliza, kama unalioa ili uje ulilishe, mtakufa njaa kweli. Lakini kama unalioa Ili mpige hatua fulani mwende level nyingine, litakusaidia sana. Kwa hiyo kuwa makini sana unapokuwa unaoa. Hebu niandikie comment hapo tuendelee kujifunza. Lakini usiache kushare ujumbe huu kwa mtu unayempenda sana, mpenzi wako. Umeona, pengine labda ulimpenda kwa sababu ya makalio, yalikuwa anakuita come, come, makalio hayo anakuita come my friend, come my friend. Mtu akiwa anatembea come here, come here, makalio yanakuambia come here, come here, na wewe ukakam here kweli. Mtumie, share huu ujumbe uende kwake, lakini akaone naye. Unakuta labda muulize hata hivi, kwa nini ulinipenda? Akikwambia nilikupenda kwa sababu na makalio mazuri, umbo lako ni 8, I say umechemka. Umechemka sana uliyependwa. Niandikie ujumbe hapo tuendelee kujifunza. Healthy Life to You.